TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.
Huko nyuma nilikuwa nina hali ngumu sana, nilikuwa nakula kwa shida, nilikuwa nasomesha watoto kwa shida, lakini toka nimeingia kwenye mpango huu namshukuru Mungu, watoto wangu wanaenda shule vizuri na tunapata chakula vizuri. Mama anapofariki mimi nilikuwa na miaka 22. Hao wadogo zangu, huyu mdogo wangu mmoja alikuwa yupo darasa la 6, huyu wa mwisho sasa. Ina maana mpango unavyoanza huu, wakati huyu hapa ameshamaliza shule. Kwa hiyo nikawa na wanafunzi tu watoto wangu mimi ambao ni wao wawili. Mwaka wa kwanza niliuza nguruwe, nikawa nimepewa shamba na kaka. Nilipopewa lile shamba nikawa nimelima, nilivyolima ndo nikatoa gunia 23. Hizo gunia 23 mwaka unaofuata ndo nikawa nimekodi shamba tena. Kodi shamba eka moja ambayo ni na thamani ya shilingi 200,000. Nilipokodi hilo shamba nikawa nimelima nikapata gunia 14 na kipeto. Nilipopata hizo gunia nikawa nimeziweka, nilivyoziweka nikasubiri bei zipande kidogo nikauza. Ina maana gunia ndio ilikuwa inauzwa 60,000. Mpunga kama sio mzuri tulikuwa tunauza hadi 58. Nikauza, nikawa nimekodi shamba. Nilipokodi shamba ndani nikawa nimebakiwa na gunia 7 ambazo ndo nikatarajia kusema zitanisaidia kipindi cha kulima. Sasa kwa bahati mbaya kama hivi mwaka mvua hamna, inasumbua. Kwa hiyo maji hayajaingia shambani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo matumizi nikawa natumia tumia, mara nguo za shule watoto shule ilipofungua basi ndio nikawa nimebaki na balance gunia 2 na kipeto ambacho nakula sasa hivi. Ndio huyo hapo, ina maana nimemfuga, ndio nimempandikiza, ndio akazaa vitoto viwili. Nikaja nikamlea akapata afya, nikampandikiza tena ndo amezaa vitoto vile 5. Kwa hiyo hizi hapa mbili zina mimba tayari. Kwa hiyo ina maana yani kwa baadaye natarajia angalau nije niuze, nisubiri kwanza wakue hawa pamoja na vile pale niuze kwa pamoja angalau nibadilishe mazingira ya nyumba. Matarajio yangu ya baadaye nahitaji nije nibadilishe mji wetu hapa, tuwe tunaishi sehemu nzuri.
TASAF na mkakati wa kupambana